Habari yako mtazamaji wa chaneli yetu ya Moyo wa Malezi. Karibu tena kwenye familia ya Moyo wa Malezi. Kama wazazi, kila siku tunatafuta njia bora za kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na afya nzuri, nguvu na furaha. Mara nyingi, suluhisho kubwa halipo mbali. Limeweza kuwa ndani ya vitu vya asili ambavyo Mungu ametupa bure. Moja ya zawadi hizo za asili ni asali. Asali si tu tamu ya kawaida, bali ni chakula chenye virutubisho na faida nyingi kwa afya ya mtoto. Katika video ya leo, tutazungumzia faida 10 za asali kwa watoto ambazo kila mzazi anapaswa kuzifahamu. Lakini kumbuka, asali haipaswi kupewa watoto walio chini ya mwaka mmoja. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya jamii nzima. Una uwezo wa kutupigia simu au kututumia ujumbe kama unataka ushauri wetu kwa namba 0754579224. Basi kaa nasi hadi mwisho wa video hii ujifunze namna asali inaweza kusaidia ukuaji wa afya ya mtoto wako. Karibu na tuanze. Faida ya kwanza kwa watoto, asali huongeza kinga ya mwili. Asali ina virutubisho na antioxidants zinazosaidia mwili wa mtoto kupambana na magonjwa mbalimbali. Hivyo ukimlisha mtoto wako chakula chenye asali au ukawa unampa tu hata asali vijiko viwili kwa siku au kimoja, unampa analamba pale anakula vizuri, inamsaidia sana kwa sababu ina virutubisho vizuri sana vinavyosaidia mwili wa mtoto kupambana na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ukimpa asali unakuwa umemsaidia kujikinga na magonjwa mbalimbali. Faida ya pili, asali inasaidia kupunguza kikohozi. Asali husaidia kutuliza koo na kupunguza kikohozi hasa wakati wa mafua. Kwa hiyo kama mtoto wako ana kikohozi au mtoto wako ana mafua, mpe asali. Chota kijiko cha asali au mchanganyie na chakula, mpe kwenye mkate, mpe kwenye mandazi, mpe kwenye chapati au kwenye chakula anachokula mpe asali au mpe alambe hiyo asali. Itamsaidia sana kutuliza koo na kupunguza kikohozi hata kama ana mafua, asali inasaidia sana. Mpe mtoto. Faida ya tatu ya asali kwa watoto, huongeza nguvu mwilini. Asali ina sukari. Kwa sababu ya ile sukari yake ya asili iliyopo kwenye asali, mtoto anapata nguvu za haraka kwa shughuli zake za kila siku. Kwa hiyo, mtoto anakuwa mara nyingi tunafahamu kabisa watoto wanacheza, wanakimbia, mwili unatoka jasho, wanakuwa wameruka, wamefanya nini. Mpe asali mtoto. Unapompa asali, unamsaidia sana kumuimarisha na kumpa nguvu katika mwili wake. Faida ya nne, asali inasaidia kuboresha usingizi kwa mtoto. Watoto wengi hulala vizuri zaidi wanapotumia kiasi kidogo cha asali kabla ya kulala. Kwa hiyo ni vizuri unampa mtoto wako kama unaona amekaribia kulala, unampa kiasi kidogo cha asali. Unachota tu kwenye kakijiko kidogo, unampa mtoto wako analamba, analala. Kwa hiyo hiyo inamsaidia sana mtoto kupata usingizi, ni afya ya usingizi wa mtoto. Faida ya tano ya asali kwa watoto, husaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Asali inaweza kusaidia kupunguza matatizo ya tumbo na kusaidia chakula kumeng'enywa vizuri. Hata kama mtoto alikuwa amevimbiwa, unamuona mtoto anacheua cheua pale, amevimbiwa nini, wewe mpe tu asali, chota kidogo tu kwenye kijiko, mpe mtoto alambe. Inamsaidia sana kupunguza matatizo ya tumbo. Yaani chakula kinafanya kazi vizuri sana tumboni kwa mtoto akipata asali. Faida ya sita, asali inaboresha afya ya ngozi kwa watoto. Asali inaweza ikasaidia sana ngozi, kuifanya ngozi iwe laini, kuifanya ngozi iwe yenye afya, iwe yenye mvuto, iwe yenye kung'ara. Ukimwangalia mtoto, unaona mtoto ana ngozi mbichi, ana ngozi nzuri, ana ngozi ambayo haijapauka. Hiyo ni kwa sababu mzazi anajali, anampatia mtoto wake asali. Hivyo kwa afya ya ngozi ya mtoto wako, asali. Faida ya saba ya asali kwa watoto, inasaidia ukuaji wa ubongo. Virutubisho vilivyopo kwenye asali vinaweza kusaidia mtoto kuwa na kumbukumbu nzuri na umakini. Kwa hiyo asali ni nzuri sana kwa ukuaji wa ubongo wa mtoto. Inamfanya mtoto aweze kukumbuka, inamfanya mtoto asiwe anasahau sahau, inamkuza akili yake, mtoto anakaa vizuri. Kwa hiyo ndugu mzazi, ndugu mlezi, hakikisha unampatia, usimnyime mtoto wako asali. Ni nzuri sana katika ukuaji wa ubongo wake. Faida ya nane ya asali kwa watoto, inaongeza hamu ya kula. Watoto wengine huwa wanapata hamu nzuri sana ya kula wanapotumia asali kwa kiasi sahihi. Kwa hiyo unapompa mtoto wako asali, wakati mwingine labda umeandaa viazi, kama mtoto anakula viazi, unaweka pale na asali, anakuwa anachovya kidogo kidogo, anaendelea kula, yani inamfanya mtoto apate hamu ya kula. Unaweza ukashangaa ni mtoto ambaye alikuwa hapendi kula, lakini akipata asali anakula na chakula chake, unashangaa mtoto anakula vizuri. Faida ya tisa, asali inasaidia kupunguza uchovu. Kwa kawaida asali inaupa mwili nguvu na kusaidia mtoto asiwe mchovu mara kwa mara. Yaani kama mtoto wako anachoka choka, unaona yani amechoka mara kwa mara, yani anakuwa mlegevu mlegevu hivi, mpe asali. Asali inasaidia sana kuupa mwili nguvu. Kwa hiyo ikimpa mtoto nguvu, inamsaidia asiwe mchovu wa mara kwa mara yani. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwako mzazi kuhakikisha kwamba unampatia mtoto wako asali. Asali ni nzuri sana kwa mtoto, mpatie kwenye chakula, inafaa sana. Faida ya 10 ya asali kwa watoto ni tiba ya asili isiyo na kemikali nyingi. Asali ni tofauti na baadhi ya vitu vya viwandani. Asali ya asili huwa salama zaidi inapoliwa kwa kiasi kinachofaa. Usimpe mtoto asali nyingi sana, hapana. Mpe kiasi tu kidogo ambacho kinafaa. Itamsaidia na inamtibu mtoto kwa sababu hii asali ni tiba ambayo haina makemikali. Hasa asali ambayo inakuwa ni asali ya asili, sio zile asali ambazo zimetengenezwa kutoka viwandani. Asali kabisa ambayo imerinwa, asali ambayo ni ya asili, ni nzuri sana na inamtibu mtoto na inamsaidia kuondokana na maambukizi au maradhi mbalimbali. Ushauri muhimu. Kumbuka wazazi, asali haipaswi kupewa watoto walio chini ya miezi 12 kwa sababu inaweza kuwa hatari kwa afya yao. Pia ni vizuri kutumia asali ya asili na safi. Asali narudia, itumike asali ambayo ni ya asili, ukipata ya nyuki wadogo, ukipata ya nyuki wakubwa ni sawa tu, lakini iwe ya asili, isiwe ile ambayo imetengenezwa kutoka viwandani, iwe asali ya asili. Na wapewe watoto ambao wana miezi zaidi ya 12, yani kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, lakini wasiwe chini ya hapo. Afya ya mtoto ni jambo la thamani kubwa sana kwa kila mzazi. Na wakati mwingine, vitu vidogo vya asili vinaweza kufanya tofauti kubwa katika maisha ya watoto wetu. Asali ni zawadi nzuri ya asili ambayo inaweza kusaidia afya ya ukuaji wa mtoto wako ikiwa itatumika kwa usahihi. Tunatumaini video hii imekuwa ya manufaa kwako na imekupa maarifa mapya kama mzazi. Kama umejifunza jambo kupitia video hii, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye channel ya Moyo wa Malezi kwa content zaidi kuhusu afya ya watoto, malezi na maisha ya familia. Na kwenye comments tuambie, je, mtoto wako anapenda kutumia asali? Asante kwa kutazama. Mungu akubariki. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata ambapo tutazungumzia faida za parachichi kwa watoto. Asante.